Katika kipindi hiki ambacho tutaungana wenzetu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, tutajikita sana sana kutibu yale magonjwa ya mfumo wa fahamu, ikiwemo pia magonjwa ambayo ya watoto wachanga au wadogo ambao wanakuwa wamezaliwa nayo, wanakuwa na ulemavu kutoka kuzaliwa, au yale ambayo yanatokana na kuumwa kiasi kwamba ikapelekea kuharibu mfumo wa ubongo. Nikianzia hapo kwa magonjwa haya ya kwa mfano ya watoto tunaita kwa kitaalamu hydrocephalus, ambayo pia huwa inaambatana na mgongo wazi. Haya magonjwa yote yatapata kushughulikiwa na wataalamu wakazi wa hapa Mbeya na wale ambao watatoka nje ya Mbeya, kwa maana kwamba Muhimbili, Dodoma, KCMC na Bugando. Kwa wale ambao watakuja tutaungana nao katika kutibu hayo magonjwa. Mbali na hilo, tutajihusisha pia na tiba ya magonjwa ya vile viuvimbe au kansa ya ubongo. Kwa mgonjwa yoyote ambaye atapatikana na hilo tatizo, pia atapata hiyo huduma ya huo upasuaji au tiba stahiki kulingana na tatizo ambalo atakuwa nalo. Vile vile tutahudumia wagonjwa ambao wana matatizo ya mgongo, kwa maana kwamba watoto hata watu wazima waliopata ajali, kwa kuwa haya magonjwa ya mgongo yanakuwa na dalili tofauti tofauti. Anaweza kawa amepata kuumia, amevunjika, au anaweza kawa ana TB ya mgongo, au anaweza kawa amepata uvimbe ambao unampelekea kwamba umefinya ule mshipa wa fahamu kiasi kwamba hawezi kutembea. Hayo matatizo yote yatapata pia kushughulikiwa. Na licha ya hivyo, wakati hilo zoezi linaendelea na huduma nyingine ya kuwaona wagonjwa wa nje, kwa maana kwamba clinic, hilo pia zoezi litaendelea kwa kuwa timu itakuwa ni kubwa. Muda wote madaktari watakuwepo sehemu za clinic kuwaona wale wagonjwa ambao wametoka mbali na wamekuja hapo hospitali kwa ajili ya kutibiwa, na wakati huo huo zoezi la upasuaji litakuwa likiendelea sehemu za vyumba vya kufanyia upasuaji.